Usome tena kwa makini, usome haki za mke, usome haki za wakwe. Wakwe zako wana haki tokea leo, wanakudai wakwe zako haki tano, uzisome ni haki gani? Na mke wako mzee Ramadhani anamdai haki tano, anatakiwa azijue. Sio eti mimi nimeolewa tu na Adamu tu. Kanuni ya Kiislamu, wewe huwezi kumuoa mama mkwe wako. Unaweza kumuoa? Eti ipo hiyo? Hakuna, kwa sababu mama mkwe wako ni sehemu ya nini? Ya wazazi wako. Tena Mwenyezi Mungu ameumba ukwe, umeumbwa, wajaalakum nasaban wa sihra. Kwa hiyo ujue haki za mkweo, usiseme mimi sikuoa ukoo mzima. Mama mkwe wako ana haki kwako, baba mkwe wako ana haki kwako, uzisome hizo. Tuache mambo ya kunani. Mtu akitaka kuendesha gari aenda kuisomea gari, ni gari tu. Ndoa inahitaji uisomee kweli kweli kabisa. Sisi hapa kuna watu wengi hapa, ukimuuliza ni nani ambaye alipata kumlisha mke wake mwanzo mpaka mwisho hapa, wallahi hata mmoja hapa inawezekana hayupo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuchukua tonge kumwekea mkeo au mmeo kinywani ni nini? Ni sadaka. Wa wad'u luqmata fi fihi sadaqa. Sasa unatakiwa siku moja unamwambia mke wako tulia, wewe kazi yako ni kukata tu. Unamuuliza kubwa dogo? Kubwa sana, unapunguza, unachoeza. Mchuzi mwingi kidogo, uko sawa, unamlisha. Mpaka unamaliza kumlisha, analamba vidole vyako vyote fya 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 bila kugusa sahani. Hapa hatujafanya hapa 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 hapa. Wewe unasema eti nimeoa. Wewe umefikia barazani, chumbani ndi kwenye ndoa hujaingia. Lazima uhakikishe siku naambia mke wangu, leo ni siku ya kumlisha kama mtoto. Unakaa. Nikulisheje mume wangu, unataka kukaa au kulala au kusimama? Unaambia unatakaje? Hivyo ndoa ni raha bana. So kukaa kila siku wewe kazi yako ni kujilisha. Nani amekwambia kitu ame? Ifikie kiasi moja akulishe mwanzo mpaka mwisho, au wewe umlishe mwanzo mpaka mwisho. Hiyo Mtume anasema ni sadaka. Kuweka tonge ni sadaka. Sasa ukimlisha matonge 10 ni kiasi gani hiyo? Kila tonge moja. Na wakati unajua mke na mume wanapofanya vitu namna hii, malaika Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.